Niliambiwa palikuwa na malalamiko kwamba aliyezungumza ni mbunge wao, sasa mbona hawajapewa nafasi? Haya, Mbeya. Sasa mtaanza kugombania hivi nani azungumze. Dakika 2.
Asante Mheshimiwa Rais.
Lakini mbunge naye,
Lakini eneo moja ambalo linalalamikiwa ambao mwenyewe unalifahamu ni moja tu ambayo ni TRA. Mheshimiwa Rais, mimi nilitegemea tukija hapa wote tutapimwa vipimo, mwenye jipu, mwenye jeraha la mgongoni, kichwani, tutatibiwa leo hapa. Lakini naona wengi tunazunguka zunguka tu, bado hatujafikia mahala pa kutibiwa. Wewe ndio rais wetu, ndio dokta ambaye unatakiwa ututibu sisi wafanyabiashara ili tuweze kuleta tija kwenye serikali, mapato yaongezeke. Lakini nikitaka kusema rushwa, mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Rais kwamba rushwa tunatoa. Tunatoa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, makadirio makubwa ambayo hayalingani na biashara yako. Sasa ukishaambiwa wewe unatakiwa kulipa milioni 600, mtaji wako ni milioni 30, Mheshimiwa, hapo huwezi kuanza kuomba kwamba bwana mwenzio hapa sina hela, kwa hiyo mnakaribisha mazungumzo. Lakini ingekuwa ni kodi ambayo inalipika, wala hakuna haja ya kuzungumza na mtu wa TRA. Ni kunyoka tu kwenda benki. Siku hizi tena hakuna haja ya kwenda hata TRA. Unalipa juu kwa juu, hela zinaingia serikalini, umemaliza. Alafu kitu kingine, makadirio ya siku za nyuma. Unafanya biashara yako miaka 5 6, unatoa provision, unalipa, unatengeneza hesabu, unafunga mwaka, wanakupa final statement, unamaliza. Lakini baada ya miaka 3 4 wanareview, wasema wewe hukulipa kodi vizuri. Mbona tulikuwa mnafunga mwaka wote vizuri, imekuweje leo unanirudisha tena nyuma? Na mara nyingine sasa wanakukuta katika kipindi kibaya, Mheshimiwa Rais. Wewe mtu umeshafilisika, wanakuambia sasa lipa milioni 30. Kwa kweli msemaji mmoja amesema humu, sisi hasa wafanyabiashara wenye umri mkubwa, Mheshimiwa Rais, bio imepanuka. Imepanuka kabisa, tukitupima humu ndani labda vijana tu ambao watapona. Mimi na umri wa miaka 60 sasa hivi, yani hata ninaposimama hapa nahofia kwamba huko mbele labda wanaona wanasema, wewe mzee tena umeanza. Kwa hiyo mimi naomba ulinzi wako Mheshimiwa, kama nikienda kukabwa huko, ili geti hapa liwe rahisi kwangu kuingia, ili niseme yale niliyosema kule yamenikuta. Na kitu kingine kinachofanya tutoe rushwa,
kwa hiyo unahofia watakusumbua kule Mbeya.
wanasema kwa nini kuna tuseme.
Haya, Kanali, nenda akakupe na ukampe namba yako.
Alafu kitu kingine Mheshimiwa,
Basi unachukua namba ya huyu utampigia, alafu akusumbue huko.
kinachofanya tu, sasa nimalizie labda. Amina. Kitu kingine kinachosababisha tutoe rushwa ni zile sheria.
Mpe sasa namba yako na yeye akupe namba yake, akuandikia hapo.
Kabla sijamaliza.
Kwa sababu unaweza ukamaliza ukakuta wamevamia duka lako huko. Haya, malizia sasa. Umeshampa namba yake na yeye amekwisha kupa namba yako.
Ndio Mheshimiwa, yeye kwake sijachukua.
Wewe mpe namba yako.
Asante Mheshimiwa Rais.
Umechukua namba yake.
Ndio.
Haya, hata wakinusanusa tu pale kukuonea unampigia.
Amina.
Ila sasa wakipata kwa hali halali usiwachongee.
Itaonekana kama ni halali au sio halali.
Haya, endelea mzee.
Mheshimiwa Rais, eneo lingine kwa nini tunatoa rushwa ni sheria ambazo hazitekelezeki. Kuna sheria kweli sisi tunataka tukate risiti, wala tukatai kukata risiti, kutoa risiti ni haki, inatakiwa tufanye hivyo. Lakini mtu amenunua sabuni katoni moja 10,000, bahati mbaya hajatoa risiti au mnunuzi hajadai risiti. Mnunuzi mama wa kawaida tu anaambiwa alipe milioni 1 au milioni 1.5 kwa kutodai risiti. Hivi hiyo sheria inatekelezeka mkuu? Au mtoa duka, duka lake ni la milioni 3, ameuza hiyo sabuni, anakwambia wewe hujatoa risiti, ni milioni 4 mpaka milioni 4.5. Kweli najua mliweka hiyo sheria ili kudhibiti wale wakwepa kutoa risiti, lakini hiyo sheria itekelezeki, inakaribisha mazungumzo baina ya afisa wa TRA na muuza duka. Mheshimiwa Rais, mimi najua wewe unajua zaidi hata tunavyojua sisi kuhusu hawa TRA, unajua vizuri tu, ila labda muda mimi naona utoshi. Hawa watu kila mtu hapa na kidonda chake hapa, ilitakiwa kila mtu aseme, ndio ungeona upana na ukaona kodi na hujumiwa kiasi gani. Hakuna mfanyabiashara anayetaka asilipe kodi. Tunajua kodi ndio inafanya nchi yetu iendelee, lakini fedha unazopata wewe Mheshimiwa Rais za kodi, haki ya Mungu, inawezekana kama sio theluthi mbili, moja inawezekana inapotea. Mara nyingine naweza kusema hata nusu kwa nusu. Maana ukiambiwa milioni 600 mnashuka mnashuka mnafika 60, unaambiwa sasa 30 weka hapa, 30 tutalipa huko. Ndio tunapofanya, tusikudanganye, ili upate mapato. Kilicho naona wengine hawakutaka kusema, walikuwa wanasema kilichojificha TRA, kilichojificha. Hawasemi kwamba baadhi yao sio wazuri, wala rushwa. Mimi nafikiri hawa watu tunapowaajiri lazima waitwe Ikulu waapishwe kwamba hamtapokea rushwa, ndio mpeleke mkoa fulani akawe afisa wa TRA. Labda wataogopa, lakini hivi mnavyoteua vijana hawa tena, bora ukienda kwa wakubwa, wakubwa wanajitambua, wanakusikiliza, mnamalizana. Lakini hawa wadogo wa mitaani hawa, mheshimiwa, ni shida, ni shida kabisa. Eneo jingine labda ni declare, mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mahoteli Mbeya. Eneo lingine ni hili la service levy. Wanasema service levy iwe kuanzia service levy iwe 0.0% isizidi 3. Sasa wao wamekamatia kwenye 3, kwa nini wasituwekee moja? Wanasema isizidi 3, wao wamekamatia kwenye 3. Kwa hiyo hii nayo ni bugudha. Na hii service levy, niseme ukweli, kama ukiona kule kuna milioni 5 ujue 2 3 imepigwa. Maana inakaribisha mazungumzo, maana wanachofanya wao wanaangalia mauzo tano ndio wanakuchaji pale. Sasa ukiona kubwa inabidi mkae pembeni mwanze kuzungumza. Alafu kitu kingine kwenye TAMISEMI kuna hoteli levy. Hoteli levy, sheria ya jiji au halmashauri wanakusanya ile kodi, wanasema 10% ya mauzo, sio ya faida. Ina maana hiyo siku umekusanya 100,000, 10 waache pale. Hii nayo ni kandamizi. Hawasemi 10% ya faida, wanasema 10% ya mauzo. Mheshimiwa Jafo yuko hapa, kwa kweli naomba ya IGB imekaeje hii? Hawajatoa sabuni, hawajatoa wafanyakazi, hawajatoa matumizi mengine, mnagawana kama vile mlichanga.
Mzee wetu wa Mbeya. Tunarudi tena huku. Kuna katibu mkuu yoyote anataka kuongea kwa yale yaliyoguswa? Makatibu wakuu yupo? Yupo yoyote anayetaka kuongea? Haya, AG, jamani, tusikilizane tu.
Mheshimiwa Rais,
Huyu aliyemaliza wote mmekubaliana naye, mpigieni basi makofi huyo mzee wa Mbeya. Haya, anaitwa mzee nani? Mzee nani? Mahembe.
Mahenge,
Mahebe.
Jeremiah Mahenge, ndio biashara zangu zinajulikana kwamba Vanpoint Investment, sekta ya hoteli.
Jeremiah Mahembe. Haya, haya Mahembe, umepiga Mahembe kweli hapo. Haya, mwanasheria mkuu wa serikali
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
anaitwa Profesa Kilangi.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu.
Unajua ni vyema hawa wawepo ili kama patatokea mabadiliko yoyote sheria wao wanajua namna ya kuzishughulikia. Haya Profesa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Yamezungumzwa mengi sana toka kikao kilipoanza leo asubuhi, lakini kwa kweli haya yote mwisho wa siku yanagusa sheria.